Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kumvaa mwanadada Mange Kimambi Odhefa Marekani na kumshushia kichambo. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, ilionekana kwamba kama vile ametoboa siri hivi watu ambao hawaifahamu kumuhusu mwanadada za Tanzania Sweetheart. Hapa anamzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu na kutoboa siri kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana ni miongoni mwa listi ile ya wanawake ambao amekuwa akiwazungumzia Tanzania kwamba wameathirika bana. Sasa kama unavyofahamu mwanadada Mange Kimambi na Wema Abraham Sepetu bana, kipindi fulani hivi walikuwa na ukaribu sana, kwa maana kwamba walikuwa marafiki. Kwa hiyo siri nyingi za mwanadada Mange Kimambi anazifahamu bidada Wema Abraham Sepetu, lakini pia siri za Wema Abraham Sepetu bana mwanadada Mange Kimambi amekuwa akizifahamu. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kuhusu ugonjwa ambao amekuwa akimsumbua mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka kusababisha kurudishwa hospitali mara kwa mara, baadhi ya mashabiki kama vile wameamini kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu mara kadhaa kumekuwa kuna picha pamoja na video clips zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema akiwa hospitali. Sasa Mange bana alitoboa siri kusema kwamba Wema bana ameathirika, anatumia dawa. Sasa baada ya kipindi fulani hivi kuyumba katika matumizi ya dawa kutokana na starehe na mambo ya umaarufu ambayo yamemfanya yeye kuwa kama vile anasahau hivi kutumia dawa, imepelekea kusababisha kurudishwa hospitali mara kwa mara. Na kipindi fulani hivi kulikuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Wema bana akiwa hospitali akiwa na mama yake mzazi na akiwa katika hali mbaya sana, mpaka watu kuzungumza kusema kwamba Wema bana alienda kujitengeneza, kwa maana kwamba kujikata utumbo ili apungue unene. Na tuliona kwamba Wema Abraham Sepetu kipindi fulani hivi alikuwa mnene sana. Sasa tokea hiyo taarifa ambayo imeenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Wema ameenda kujibadilisha kuwa mwembamba, kwa maana kwamba kwenda kukata utumbo, baadhi ya watu waliamini ile video clip kusema kwamba hii video clip ikimuonesha Wema bana wakati yupo hospitali, kumbe bwana alikwenda kufanya repair, kwa sababu huwa wanaendaga clinic kama wale ambao wamekuwa wakitengeneza shape bwana, huwa wanaenda mara kwa mara hospitali kutekea zile shape zao ili zisije zikaja kupata madhara au kuathirika kwa namna fulani. Sasa kwa mwanadada Wema, kwa ile video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii, watu wengi waliamini kusema kwamba Wema bana huenda alirudi kliniki katika swala zima la yale masuala yake ya kupunguza unene pale. Lakini kwa Mange Kimambi, kwa hiki ambacho amekizungumza, baadhi ya mashabiki kama vile wamemwamini hivi kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu kipindi fulani hivi tulipopokea taarifa za kifo cha mwanadada Dida, mtangazaji wa Wasafi FM, kitu ambacho kilitokea ni kwamba Mange alitoboa siri kusema kwamba Dida bana alikufa kwa kuathirika, kwa maana kwamba alikuwa akitumia dawa, lakini alipoacha dawa pia shida ikawa imerudi kwenye mwili wake. Na kama tunavyofahamu kwamba mtu anapotumia dozi bana alafu ije itokee kwamba aje kuacha, huwa inakuwa inamzipukia sana, kwa maana kwamba ile shida ambayo ilikuwa ikimsumbua huwa inarudi maradufu. Sasa na hata baada ya kifo cha mwanadada Dida, Mange Kimambi alikuwa akizungumza sana kwa mtu wa kijamii kusema kwamba ana listi kubwa sana ya wasanii wa kike hapa Tanzania, lakini pia watu maarufu wa kike ambao wameathirika na hataweka wazi kwa kuwataja. Sasa huenda ikawa labda ameanza na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuonekana kwa mtandao wa kijamii baada ya Mange Kimambi bwana kuposti video clip pamoja na picha ikimuonyesha Wema Abraham Sepetu bwana akiwa hospitali na kuzungumza mambo kama hayo ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomed. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, siku ya jana tumeona bidada Gigy Money all the way from Tanzania amemvaa mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba kiukweli Mange Kimambi amekuwa akizungumzia vibaya baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania, lakini pia amekuwa akituzungumzia vibaya sisi watu maarufu kila siku, na hii ni kutokana na yeye bana kuona kwamba anapotuzungumzia sisi anajipatia kipato. Itoshe tu kusema kwamba Mange Kimambi ni miongoni mwa wanawake wenye laana, na yote yule ambaye anamsikiliza Mange Kimambi kwa kile ambacho anazungumza basi anaungana naye, kwa maana kwamba ile laana ambayo anao mwanadada Mange Kimambi inamuandama yule ambaye anamsikiliza Mange, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akiyazungumza Mange amekuwa kama vile kuleta udhalilishaji, lakini pia kupotosha watu. Sasa kitendo cha kuzungumza kusema kwamba fulani sijui ameathirika itamsaidia nini, au hata kama ameathirika ye nini ambacho kinamhusu? Na haitoshi tu kusema kwamba yeyote yule ambaye anamzungumzia mwenzie kwa mabaya, hayo mabaya pia yeye naye pia anayo, kwa maana kwamba Wema kulikuwa kuna taarifa ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba alizaa na baba yake mzazi, na baba yake bana alikuwa na skendo mbovu sana ya kujihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja, kwa dhahiri kwamba naye pia alikuwa na hiyo changamoto, na taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kuelezwa ni kwamba baba yake Mange bana alikufa na hiyo shida. Sasa yeye amekuwa akiwazungumzia wenzie, alafu alishakulala na babake, tutajuaje kama yeye pia hiyo shida hana? Na yote yule ambaye amekuwa akimzungumzia mwenzie kwa kitu ambacho kipo, kwa maana kwamba kama mtu anamzungumzia mwenzie katika swala zima la masuala ya kuathirika, basi huenda ikawa labda ameathirika wote, kwa sababu utamjuaje mtu ambaye ameathirika?
Kama mjaenda wote kuchukua dawa. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi ni kitu ambacho sio cha kusikilizwa kabisa kabisa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumza shit kwa ajili ya kuwadhalilisha watu. Alimaliza kuzungumza mwanadada Gigy Money na kufika mbali zaidi kuzungumza sio kwamba anapoelekea Mange Kimambi haya ambayo amekuwa akiyazungumza yatakuja kumkosti hapo baadaye. Ni kitu ambacho kikuli kumekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii, na kama ilivyokuwa kawaida mwanadada Mange Kimambi bwana alivyotuahidi kwamba yupo kwenye harambee ya kutoboa siri juu ya wale wote ambao wamekuwa wakitumia dozi, na ameweka wazi kusema kwamba atawataja na ukweli wote upo kwenye Mange Kimambi hapo, kila kitu ambacho kinawahusu wale wasanii ambao wamekuwa wakitumia dozi bwana anayo, kwa maana kwamba ile listi ya hao wasanii anayo, lakini pia wale watu maarufu ambao wamekuwa wakitumia hiyo dawa pia anazo, na ndio maana amekuwa akiweka wazi juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kudhihirisha kusema kwamba anavyo vithibitisho vya kweli juu ya hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, kwa sababu hata kipindi fulani kabla mwanadada Dida kupoteza maisha bana alizungumza Mange Kimambi kupitia ukurasa wake Instagram na kusema kwamba Dida anaumwa kweli kweli, na watu msichokifahamu ni kwamba Dida ameacha dawa bana, ndio maana amekuwa akiteseka sana hivi sasa hospitali, na tukaja tukaona kwamba kweli bana taarifa zikaja kwa mitandao ya kijamii kwamba Dida kweli amelazwa, afu baadaye tukaja tukasikia kwamba Dida amekufa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange huenda kalaba anakichunguza kwa undani zaidi, kwa sababu huwa anawatumia wale watu wa karibu wa wale watu. Kwa hiyo huenda kalaba hata taarifa ambayo amekuwa akizungumza kumhusu mwanadada Wema bana huenda kalaba ni na ukweli, na ndio maana baadhi ya watu wamekuwa wakifuatilia kwa undani zaidi. Sasa una nini ambacho unazungumza juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money? Unahisi kwamba hiki ambacho amekizungumza Gigy Money kwa mchana makavu mwanadada Mange Kimambi, unadhani kwamba itapelekea kusababisha Mange Kimambi kustop hiki ambacho amekuwa akizungumza, au ataendelea kutaja ile list ya wale ambao amekuwa akiwazungumzia kwa mtandao wa kijamii kwamba wamekuwa wakitumia dawa kwa maana kwamba wameathirika? Drop your comment hapo chini kwa comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vingine kada mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.